So we were having a conversation here and Kimeu akasema aligongewa. Tukamwambia it's actually good news kugongewa because unakwanga umesaidiwa kidogo, but akasema alirudi. So I just want to know from my staff, let's see how watu wanaionaje. We're starting with Jackie. So peleka mic pale kwa Jackie. Kugongewa, is it the problem of the man or is it the problem of the woman?
Aha, it depends.
On?
Very many things.
We have time.
Guy, wacha ni pass my
Tunaanza na wewe Jackie, ndo na move kwa next. Hakuna kutoroka. Say your answer then unapea Munez microphone. Munez ako next. Kugongewa, shida ni ya huyo mtu amegongewa ama ni mgongwa?
Wote, shida inaweza kuwa kwa mtu amegongewa, maybe ajui kugonga, ama mgongewa juu hatosheki. Yeah, that's my Yeah.
Mgongwa hatosheki. Mgongi.
Na mgonga ajui kugonga.
Oh, so mwenye kugongewa ajui kugonga. Sa amegongewa na kigongi. Okay. Munez?
Mgongewi na mgongi. Ndio.
Mgongwa, mgongewa na kigongi.
So mgongo hapo wako na shida, labda kiu ziko nyingi ama ni Mkamba type tosheki. Naye mgongi anaweza kuwa ni Mkisii ama ni Mrunye. Kuna ule mmoja hapo nani ashibi shibi.
Okay, so, Pamela?
Mimi sikuwa nimemaliza lakini Itarudi.
Oh, sorry. No. Okay. Pamela, nini mbaya? Kwani umeachwa? What's wrong with you? Umegongewa?
Naumwa na cramps.
Ai Pamela, unatuenjoy.
We, mi sijaigongewa. But I think mgongi na mgongewa wote ni wabaya and it depends venye acha tu niseme wote ni wabaya.
Wote ni wabaya aje? Mtu amegongewa. So ni wabaya aje?
I can't tell.
You can't talk. Eh? Jackie Rada, best friend wako ni mbana? Hiyo si cramps. Kwani tumeanza kufanya na Pamela leo? Anyway, pole kwa cramps. In quotes. Siku hizi kugongewa inaitwa cramps. Watu wajiachwa wana. Okay, Jackie, ya nani? Maggie?
Me, I think it all depends.
Tuweke tu microphone karibu na mdomo alafu.
I think it all depends with the self-respect of a person. Most of the times if you hear the cases zinakuanga, oh, aligongwa huko ndio maana na mimi nagongwa huko. So ni kaa revenge. So I think it all depends with your own self-respect. Unaamua tu hata kama aligongwa ni sawa tu, sitaenda or something. So wote ni wabaya na pia their self-respect is zero.
Maggie, breathe. We Mother Ena ashajam. Ashasema story ya self-respect. Tunauliza tu. Amekuwa maze. Aya, Watanzania viumbe vya suluhu.
So nani mwenye shida kati aliyegongwa na aliyegongewa? So kwa hiyo situation kuna kuwaga na part mbili. Most of the time unaweza pata maybe ukigongewa, most of the time kwa sisi watafutaji, ukigongewa most of the time inakuwaga, nikiongea in my experience, inakuwaga ni do. Hakuna do, unaambiwa hakuna do, so maybe alienda akagongwa juu huyo mwingine anatoa do sana.
Mtoka aligongwa juu uko na do? Umesema from your experience, kwani kizungu kilewi?
Yes, tuseme my past.
So ilitandeka ile.
Yes, ilikuwa juu ya nani, but sasa unakuta mtu atagongwa juu ya do, but tena atataka arudi aendelee kuwa na wewe, so unakuwa hali inakuwa ngumu hapo.
So most of the time inakuwaga pesa, self respect kama alivyosema hapa nani Maggie, unaweza kuta labda ulishikwa, sasa na yeye pia anaamua analipiza, lakini ukifanya vizuri alipizagi, analipiza ukifanya tu mbaya. Ukiprovide haizi sema acha na mimi ni provide cause umeprovide, but ukifanya mbaya sasa hapo ndio hiyo italipwa hiyo. So most inakuwaga hivyo, but maybe pia unaweza gongewa ukiwa ugongi. Yeah. So watu wagonge vizuri. Unajua bati ukigongelea msumari vizuri haiwezi pelekwa na upepo. Yes, so vitu kama hizo.
Iko sawa. So in my view ina depend, like ni both ni wabaya, like because they were not ready hiyo time. Umejua ukinini inastahili mkuwe ready kwanza ndio usiende nje. Yeah, so on my view ni like wao wenye wanaenda kugongwa na mgongaji, they were not ready on that. Yeah.
Mimi yangu ningesema, unajua kuna mgongewa, mgongaji na mgongwa na kigongi, kifaa kitumikacho. So na mchagua jembe si mkulima. Unaweza kuwa na jembe ndogo na inalima vizuri. So mgongwa, excuses zinakuwaga ni time, pesa. Na ukiwa na hiyo pesa sasa tena itatafutwa excuse ingine. Tuliona wa makucha, kuna vitu ni mingi. Utaanza kuambia sijui huna time ya kukuja nyumbani na unatafuta hiyo pesa. Unaweza kuwa na hela na ugongewe bado kwa sababu kigongi haifanyi kazi. Na unaweza kuwa huna hela na pia utaambiwa juu hauna hela. Lakini unajua pia kuelewa wenzetu pia inakuwa ni balaa kidogo. Unashindwa, atakuambia oh, unaonaga anatafuta mwenye hana pesa kwa sababu anajua kugonga. Na saa ile unatafuta hiyo pesa pia unakosa, ugongi inakuwa kidogo balaa. So kigongi inaweza kuwa pia ndio balaa.
Wote wako na makosa, mgongewa na mgongwa. Mgongwa labda ako na lust, anatafuta mtu wa kumfikisha high peak na mwenye item hajui kuitunza, so anaenda kutafuta mtu anaweza mtunzia. Wote tu wako na makosa, kila mtu achunge kitu yake vizuri.
Hapo kwa ipi kileleshwa.
Eh.
Me on my side naweza nikasema, naweza nika agree with Maggie, ni inakuwa kinda revenge. Kuna vile una revenge, kuna vile, and then another, nikiangalia on both sides, kuna guys wanakuanga they're sampling sometimes, it's kind of entertainment, si any, lakini ladies ni wakati umegongewa ana revenge, kuna kitu umefanya umemdisappoint, and then maybe satisfaction inaweza ikafanya ugongewe, haumridhishi na guy unagonga nje kwa sababu unataka tu kusample maybe light skin, maybe whatever, unataka kuona.
Jueni light skin, eh?
Not really.
Jueni light skin, umeanza kutetea ma light skin. Ati labda unataka light skin.
Unakuta kuna venye unapata like kuna mtu anataka kusample mzungu, kuna mtu anataka kusample mwarabu. For guys unapata amepata mdemu wa hiyo type. Yeah, that's it. Lakini haikuangi.
Lakini wa Tanzania, huyu wa Tanzania anasema nini? Ya ati albino.
Kuna watu wanataka kusample pia hiyo. Na wale nani?
Very good.
Zeru zeru ndakina. Na wale
Miliki mko. Nataka
nasema sample hapo pia
Aya,
Kenrazy.
aone.
hamjambo.
Hatu jambo.
Sasa hapa kuna shida kwanza, kwa sababu silaha butu ndio kuna watu wanapenda kuonjaonja silaha butu tofauti tofauti, hasa hasa kama watu wenye wako kwa ndoa. Hiyo shida iko kwa ndoa sana.
Eh? Unapata mwanamke anataka aonje silaha butu ya Omosh, aende kwa ya Miles, aende kwa ya Munez. Mostly ni wanawake ndio analetanga hizo shida. Mbona kuna machungu, Pamela? Aya, kwa silaha butu hapo pia wanaume pia tunapenda kuona silaha butu zetu zinaweza toselea pale ama
Napenda kufanya fitting.
Fitting. Hata nguo ukipeleka nguo kwa fundi atakuambia tulegeze hapa. Mimi yangu sasa namaliza.
Oh, silaha butu yako.
Hapana, sio silaha butu yangu. Mwenye amegongwa tujasikia malalamishi yake. Na mwenye amegonga pia, mwenye amegongwa ameenda kuexperience ile silaha butu kama ni na ya huyu sinaendana, ndio aone kama ataenda huko ama huko. Mtu anaanzanga hivyo ndio akuache, utamuona sasa anaanza kutembea na rafiki wako pale, alikuwa rafiki wako wa dhati.
Dapa, dapa, dapa. It's fine.
Oh.
It's fine.
Kwa ya mwisho, ya mwisho. Ya mwisho.
Kwa kufunguka. Marafiki wa Dapperman wache kutembea na watu wa Dapperman. Nick.
Sio marafiki wa sasa, hii ni ya mwisho. Mwenye aligongea Kimeu, samahani.
Huh?
Si ndio? Hapana.
This is a very tricky question. Or aya, on my side siwezi sema tuseme there's one party maybe ndio wako na shida. Kitu yenye huwa naona hapa in this situation is the nature of human beings. Ni kama tu leo ukinunua Mercedes, hautatosha, utasema nikinunua Mercedes nitakaa hapo. Utanunua hivi, next unasema Range Rover. Unaona? It's the same. So hii kitu inaenda tu in this circle, like even to women. Saa zingine unaweza kuwa good husband, una provide everything nini. Hakuna day binadamu atawahi tosheka na kitu yenye ako nayo. Atasema tu hebu wacha nijaribu nje. Unaona? So hii kitu ina cross both parties. Hey, hatuwezi sema oh, mwingine alisema maybe wanawake ndio wanafanya shida kubwa sana. Hasa hasa ikifika ile wakati. But pia sisi wanaume tunafanya hiyo shida because the moment you decide, uamue wache sasa hii risasi ingie pale. Na mwenye risasi pia asema mimi niko ready kupokea risasi. So unaona hiyo kitu inakata cross. So sio ati oh the other party ndio mbaya ama aje. Yeah.
Oh. So mimi after kugongewa it was so emotional. I was depressed, nashindwa sasa ni shida ni nini. So but I'm good. I'm good kufanya kazi ya ukulima mimi ni mfiti. But when I ask her what is the problem, first of all, when a woman cheat on you, she cannot admit. Anapenda kufa na msalaba yake. Yeye anakwambia hey, hapana. Alafu when amepatikana anafufua ile shida ushaikuwa na ile maybe makosa. Oh, unakumbuka ulinifanyia hivi hivi. That's why they do. Mi kan aliniambia sijui hey, unakumbuka uliniambia ati mwenye atakuoa atakuwa ati atafurahi. Sasa hiyo ndio nilifanya nikaongea nikashindwa sasa kitu kama hiyo. So I was like, sasa lakini mi kitu moja najua, okay, kama niligongewa basi huyu mtu basi akuwa ako na pesa na mpee tu share hiyo pesa. Maybe kwa mfano huyu mtu ako na do, unajua maybe nilikuwa mwambie maybe kaa atakuwa na anakupea do basi mimi nipee juu. Sasa unajua for now sina backup. Venye unaweza kuwa na backup, unaweza kuwa na kwa mfano for example kama umegongewa unasema wacha basi nikatafuta ingine, hauna. Na pia pesa ya kwenda huko kubuy pia shit.
Kimeu is okay. Mpatie tu Mama Chantel, it's fine.
Pole sana.
It's fine. Watu wanafunguka. Unaona kuna shida hapa kumbe. Unaweza kwenda kubuy.
Mi sina maoni.
Ah, lazima kuwe na maoni.
Uko nayo.
Haya basi nimefika late. Sijajua mlikuwa mnaongelelea nini. Sasa mimi nasikia tu story.
Atafanya nini? No, swali ni kati ya mgongewa na mgongi na kigongi, nani ako na shida?
Ehe. Ehe. Ehe.
Makosa ni ya nani?
Shida ni mwenye alianza hiyo story. Ukianza hiyo story, I think tit for tat is a fair game. Yes.
So, you know the problem we are having with the argument from the ladies in this team, guys, we are not being objective. The question is simple. Mtu akigongwa na mwenye amegongwa, makosa ni ya nani? Oh, unajua mtu akienda huyu anataka kurevenge, huyu anataka Hatujaenda hata kwa kurevenge, tuko kwa the initial problem. Huyu amegongwa, ni mimi, demu yangu amegongwa. So makosa ni yangu ama makosa ni demu yangu? But sasa hapa story ni, oh, unajua kama sa Mama Chantel, I think Maggie, light skin nao pia, Samido aka second what Maggie has said. Kina Jackie ati unajua mtu akishagongwa unataka kurevenge. That is not the story. The story is ukigongewa, kama Kemeu amegongewa, unaona kuna stress, ona.
But remember, women cheat with their emotions. Women cheat with emotions.
Now this is also another thing. Hiyo pia una lose direction. Hiyo sio swali. Swali hatujiuliza how do women cheat. Hata hatujasema that a woman is the one who cheated. We've just said kwa kugongewa, either ni mwanaume ama mwanamke, who is at fault? Haya. Wapange.
So to answer your question, the one who cheats is the problem. Because it first starts with the head. You have to make the decision for whatever underlying reason. If you decide to go cheat, you are the problem. So usi blame the other person at you or no, because some things, some problems, they're usually solvable through communication or seeking maybe a higher authority and all. But other people, they tend to suppress the emotions, alafu wanatumia cheating as an outlet. Yeah, so mwenye amecheat huyo ndo kuna shida.
Onesmus.
Sawa. Nikuje side.
Yeah, bye.
Sawa. So kuna kitu inaitangwa contextual realism, contextual relativism. It means it depends entirely on the situation and like the situation of the whole instance, the whole context of cheating and not cheating, and the whole relationship thing. But also there's something called perspectival relativism. It means that some things are right or wrong, regardless of the situation or the reason why someone did it. So in this instance, who is bad? Was that the question? Who's in the fault?
Who's at fault? Yeah.
Yeah. So the one cheating, because cheating, that's wrong as long as you two are in a relationship. So the one cheating is at fault. But also we should not ignore the whole situation going on in the relationship before someone cheats. So yeah, it is hard to say whether the one who cheated is wrong or the one being cheated is at fault. So I cannot come to a conclusion.
Okay.
Yeah.
Yeah, vampire. Yeah, jua light iko kwa mgongo yako na wewe mwenyewe unakaa ukiface huku.
Wacha nisimame tu hapa hivi.
Hapo. Naona Crocs zake. Crocs zake.
Hapana, bosi, hii ni swag.
Yeah.
Unaona nimevaa green.
Hatujasema si swag, tumesema tuona Crocs zake. That's what we said.
Oh, very good.
Una imagine mpaka na trao.
Okay, according na me, hapo penye kuna mwanamke hapo ndio penye makosa iko. Ikwe ni mimi ndio nilienda nje ama ni yeye alienda, yeye ndio ako na makosa. Juu mwanaume
Mwanaume haizi toka nje kama mwanamke hajafanya kitu fulani.
Wow.
Unaona? Ni ukweli. Okay, according to my experience, I don't cheat. I'm a very loyal person. But na akifanya hivi, na mimi ninamuonyesha pia mimi naweza fanya hivyo. Unaona? So makosa iko hapo penye mwanamke yako. Hapo tu. Hapo.
Mimi niko na swali kwako. Tuseme uko na person A na umemark person B. And then uko na person B, hautampea?
So Niko na person A.
umesema you are loyal. Uko na person A. And then umemark person B. Siku mko na yeye uta
Mwambie crush.
Women.
Hapo kwa person B pia inafuata. Siwezi kuwa na
Light iko huko.
Siwezi kuwa na
Kama hujui sema tu.
Stevo, siwezi kuwa na Stevo. It ni
Utakuwa na Steve.
Oh, I'm just using, I'm just
Yeah, we are all in
I'm just
What an example.
Okay. Siwezi kuwa na Stacy, alafu Tyler akuje, Tyler amevaa vizuri. It's a very good Tyler, water, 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 water. Akuje anipe. Mimi siwezi kata. Bosi hata wewe huwezi kata. No.
Hiyo ndio jibu tu
Beyonce, sasa kama Beyonce anikujie mimi surely, will I refuse?
So wewe ndio uko na makosa.
I don't have a problem. Ni mwenye amenikujia.
Sasa nilikuwa nimeweka hii ya kufunga. Hii kitu iko kwa uridiso. Uridiso. Mimi nataka kwa nyumba mwenzangu anipei vizuri. Nimepata mwenye anaweza nipea nifike kileleni. Kileleswa. Nitaenda, hiyo tusidanganyane. Nitaenda. Shida ni asijue. Aya. Mwanamke mwenzangu
Hii kampuni iko na watu.
Samahanini. Mwanamke wangu kwa nyumba anataka simufikisi mahali anataka raundi ya 5. Hapo ndo anafikianga wasikie wamefika. 5.
Huyo mtu upe huyo.
Hatuna kazi nyingine.
5. 5. Sasa mimi nabakia kwa 3. Silaha butu ni ile ile. Sasa amepata mtu mwenye anamfikisa 5 tena anataka apitise. Sawa. Trust me, huyo msichana ama huyo mwanamke atahanya.
Lakini kama akipata mwenye anamfikisha 5, siaende huko achane.
Sasa ndio maana amehanya. Sasa akirudi kwa nyumba anakuona kama dustbin. Jibu yangu ni uridiso. Turidisane kwa nyumba ama kwa mahusiano. Hautaona mtu akihanya.
Nikimalizia bosi, mi issue yangu tu ni bora beacon isisongeshwe. Unaweza gonga lakini beacon yangu najua mahali iko ya.
Kwa beacon, unaona kwa beacon silaha butu ni tofauti. Once saruru iende mahali tutupiki inafaa, trust me, itasonga diameter.
Okay. So it's clear that Dapper Manager understand, but it's okay. So what he was trying to say in another language, hana shida mtu wake akicheat, bora tu acheat na mtu mwenye ako na saruru ndo kuliko yake. Sa beacon isiso
Silaha butu.
Silaha butu. All right, so this is what I would say. Why do people cheat? Another question. Kwa nini watu wanakuanga loyal?
Haya, loyalty has a price. That is one thing you guys need to know. Loyalty is paid for. It's paid for emotionally, it's paid for psychologically, ama financially, ama physically, ama the way you'd say it. Why is this chick or this man loyal to you? Because of their need of you. Your wife will be loyal because anasema, hey, ay, mi venye huyu mwanaume ameningoja sana, haki mi siwezi mcheat. Why? Because huyu mwanaume amemlinda sana. Mimi because Dapaman amenitosheleza, mi siwezi cheat. Kwa nini? Juu Dapaman amemtosheleza. It is a conscious thing. So when someone decides to cheat, normally it has nothing to do with you. It has everything to do with them. But it has more to do with you because it is their need of you to them. So you also play a role. For example, Kemeo amesema huyu mtu alipata sijui mtu ako na pesa da, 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 da. And Power pia alisema there's a time back in his life aliacha because of money. That is a need that that person wanted. Aya, for men, most of the time, it is about curiosity. Most men will have the most amazing woman, but we will still cheat, not because we don't love this woman. Curiosity tu. Hiyo ndo inatuwekanga noma. Nio, kuna mtu alisema hapa point ya anataka kufind out, hiyo anataka kupima. Nio alisema something like that. Kupima fitting. Fitting, yes. Hiyo na wakaangalia dem mwingine akola, lakini huyu anaweza onjaje nini? It's just curiosity. And then now for men also, the other thing that also inaweka the part for the cheating more is a thrill to chase. Men are naturally hunters. Anataka asimamishe Katrina, ni aje nini, Katrina atamkataa kesho, atajaribu Jackie, Jackie akatae, jaribu Pamela nini. Is that thrill? It keeps men alive. But now the other men who have those needs catered for and their loyalty has already been paid by someone, wako zile, hey, mi siwezi kucheat. And the same thing applies to the women. Msee anaweza cheat bro, unashangaa unasema kwani shida? No, shida si wewe. Ati unajua si mtoshelezi, no. And then also I'll speak from the men perspective. To satisfy a woman is very hard. You will never satisfy them 100%. Because today she will have natural hair, she'll put a wig on. Huyu mwingine ako na wig anataka natural hair. This one is slim anataka kwa thick. Huyu ako thick anataka kwa slim. Huyu ni mfupi anataka kwa mrefu. Huyu da, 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 da. Huyu ako na mwanaume anampenda lakini anasema he's too nice. He's a simp huyu. Anataka mwanaume rough. Huyu mwingine huyu ni mrough, mimi nataka tu mwanaume atanisikiza. Huyu akimsikiza, no wewe uendange, get busy like other men. Huyu amekwanga busy, you're never here. That is why you'll find every man here ameshagongewa, including myself, and they were told a reason. Hauko available, oh, you are not paying attention to me, oh, you are not providing, oh, you are not satisfying me, oh, you don't even care, and whatever reason. So people will say all of these reasons to validate themselves. For example, if I cheat on my person na nipate, ndakuja na excuse. Excuse wanaume wengi kuja nao ni shetani. The devil is chilling somewhere, minding his business, anasikia, eh? Anasema mimi. Sasa mimi niliambia huyo, si ni wewe umependa nyash. Sasa mimi na nyash tunaingililia wapi? Na nyash ni kiumbe ya Mungu. So yeah. So and then now women now when they are caught cheating, they always blame the other person. I don't know what came over me. You know, he just kept on calling me and nini nini whatever. And another thing that most of us, we never realize when you are in a relationship, the grass is greener where you water it. But when we are normally in a relationship, naangalia relationship ya mchungaji ama mtumishi na niseme that is what I want. Sitaangalia yangu. And it happens even in life. There's someone who said an example of if you have something, you'll want something else and want something else is like that. So you have your person, she's good, but unaangalia mwingine ukala, what if? Curiosity. Ni hapo tu. All right. Nimejibu vizuri mimi on my side. But what I've just done, tumeongeza our points together. So that one. So don't ever, so for big man hapa, usijipige vita. It has nothing to do with you, but it has something to do with you. Look for money. Hujasikia ngoma yangu mpya inaitwa Ndalo? Mapenzi kidogo, pesa mingi. Mapenzi kidogo. Ukikuja na mapenzi mingi na pesa kidogo, kuna mtu anakuja na pesa mingi na mapenzi kidogo na so you'd better tukiwacha ubaki ukilia kwa Range Rover yako. How could you do this to me? Lakini engine ni 3000 cc diesel.
Hataki kuniacha pia bado at the same time.
Hataki kukuacha pia.
Yeah, because I'm sure realize that she can use you for her purpose. Sasa it's not a decision kuamua kukuacha. It's your decision if you want to stay. I've forgiven people who have cheated on me before and I've taken them back, but it never turns out well. Because like they always say, once a cheater, it's the same thing even with the women that we date. If you find me cheating and it's something that you cannot take, my sister, leave. Because if you stay, I will just cheat again and again and again. So if it's something you can't, but if you feel like the 90% of the needs that I require is being catered for, then sasa stay. Provided the person is not being abused. If it's the same as even the men. If you're with a woman and you love her, and 90% of your needs that they all said, loyalty is purchasable. She's respectful. Okay, akisha cheat respect hapo imetoka. Well, tuseme anapika vizuri na pia anapakua vizuri, and then ni msafi, whatever it is that you desire in a lady, she looks the way you like and everything. Alafu akaenda akagongwa. Bora beacon haijasongezwa, we amua sema, we have so many powerful couples, even in this country, even worldwide, that they are not even sleeping in the same room, but they're still going towards the same direction pamoja. Wanaishi kwa the same house, mna ni bwana na bibi, mnatamani ndoa zao. But hao walishasema wewe endelea na mtu wako, mimi naendelea na mtu wangu, lakini because we are raising kids ama we are doing these businesses together, because you'll never find 100% on any man or any woman. I am not 100% and neither is none of you guys. So katu huyu amecheat, unamwacha unaenda kwa mwingine, huyo mwenye unamwendea pia ameachwa na mtu wake juu amecheat. Sasa anagonga then anacheat, then unamwacha unasema me I don't know, all men are the same, all women are the same. Yeah. That's it. Oh, okay.
So there are some things I can't do because of how I was brought up.
Okay.
So in this instance, what is upbringing us to do, or is upbringing us anything to do with it?
Yes.
Okay.
Yeah. Oh, so also another thing about loyalty, the way amesema, upbringing has everything to do with it. There are some people that are in very toxic relationships, you've seen. But nasemanga, no, unajua, mimi siwezi toka kwa sababu mama yangu aliniambia. Da, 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 da. We've seen. Kuna msee unamuona ako na chali fulani, kwa huyu boyfriend yako anakucheatingi. Unajua huyu ndo boyfriend yangu. And we even saw it in our parents. Some of our fathers were very abusive to our mothers. They used to be physically assaulted. Mama anatoroka anaenda kwao, after 1 week amerudi. Itafanyika tena, ataenda, atarudi. Wamama wengine wamevunjwa wametobolewa macho, wamevunjwa mguu nini because of that, because of upbringing. So the same thing with loyalty. Kuna mtu alikuwa brought up in a family, akaona the way the mom and the dad were loyal to each other, then akasema, me as a man, I'm going to be like my dad, I'll treat my woman a certain way. So everything, our environment. That is why last week I said on Obinna Show Live, nobody is wrong from their perspective. They are wrong from your perspective. Because mimi nasema, mimi nimekaa hivi, mimi naona niko poa, but huyu msee anasema mbona Obinna amekaa hivi? Mbona sikai hivi? Unaona? Dama majuzi alienda akanyoa nywele. Watu wengi wanasema, mbona umenyoa? Unakaa vibaya. Da, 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 da. But he has his reasons. And according to him, he is right. Aya, leo tumekuja job. Huyu mkisi wetu amekuja na Crocs. For HR would go like, why are you wearing Crocs to work? You should wear official shoes. But na HR ako correct. But also him is like, but I'm not editing with my Crocs. Which is true. Because yako zile, me I'm comfortable. Me I sit on the editing suite and see I've done what I'm needed to do. It's the same way when we say we come on Wednesday, we have these chats here, we play these games, nini. Someone will say, why do I need to come on Wednesday? Because there's no work to be done. Which is true. But now, why do we come on Wednesday? There is still work being done. But also when you come, the work is not just us shooting. Inaanzia hapa. How are we health-wise, mentally tunaongea. Hizi majokes, hizi magames Jackie analetanga hapa, wanasema tumewakunywisha damu, sijui nini. Unatoka umerudi home uko, hata kama uko na stress yako kama umeachwa kama huyu jamaa. Anarudi anasema, mazee wamenichekelea bwana nini. At least imeongeza something in the mental space for them to deliver. So nobody is wrong from their perspective. They are wrong from your perspective because we come from different backgrounds, different upbringings, and then there is so much we don't know we don't know. And there are things that I know that you don't know, and there are things you know that I don't know. So utasema, lakini, even this video, we'll ask the people, mtuambie kwa comment section, where videographer toka TikTok, focus. Focus. Let us know in the comment section below. Kati ya mgongwa na mgongewa, Ni nani ako na makosa? So you guys later you'll see the comments. So Jackie will also put the question hapo kwa description or comment below. You'll see people have different understandings. The same way Mama Chantel, Katrina, Maggie, they said, but unajua mtu amegongwa then anaenda ku revenge nini nini. But also that part you said about self-respect, it also gets in there. Bro, there are women who will never cheat and there are men who will never cheat. Ako tu zile za me, I can never, me, I'll be with you until it's over. But also there's another interesting way that women cheat this way. So there are different categories of cheating, but kuna wale wa ako na wewe hata cheat, munakosananga tu hivi, kesho imegongwa, kesho kutwa nini, munarudiana next week hapa place mliachana hii 2-3 days because alikuwa amewamark venye Katina amesema. Kuna tu mtu tu mahali anasema nini, so unaona aongei na mtu. Ni mara ngapi umedmiwa na dem mwenyewe labda ulimdm kitambo 2-3 years ago, akanyamaza, then akawa anakuambia, "Hey, we can do that lunch." A window has opened, transfer window, beacon isongezwe. Then tena next week tena, "Oh, we made up with my boyfriend." So kuna wale wanangojanga hiyo time, which is also cheating in advance because ashaeka kwa kichwa chake, anasema mi siku moja huyu amemark. And also hiding texts from your girlfriend or your boyfriend from a potential person is cheating. Flirting with a potential person, umejua mse amekunoki kila siku kimida anakwambia, "Hey, Pamela, hizo mafrra, hey, siku moja nikikushika wewe," but unaendelea kuentertain and you have a boyfriend, that is already cheating. And so on and so forth. Unaficha, unaweka password, unaficha, unaenda kumeet mtu chini ya maji, sema mnakula tu lunch ama umemfriend zone, but the intention for the friend zoning is one day huyu akiblunder, huyu atamreplace. That's already cheating. And is it, I think it's in the Bible, hao wawili ndio wamesoma Biblia sana, au watatu, Maggie, Ness na Miles, where they say even thinking of a sin is a sin, si ndio? Yeah, that one many people have done. Unaangalia ngo, oh my God, we Beyonce, God damn, venye tu ulisema, oh, Ayra Starr, ee, ooh. Bro, you've already cheated here because it starts here. Si pia ulisema hivyo? Every cheating starts here. For men, the indoor, the outdoor and indoor ni macho. For women, the indoor na outdoor ni hapa. Amesikia sauti, hiyo sauti, ama venye ameambiwa, nini nini. So hapa tu. So you can never say, so upbringing iko nayo. Jackie, kuna, oh.
Can I?
Yeah.
So, kuna hiyo ya perspective yenye ulisema ni kama 6. Huyu akiwa hiyo side anaona ni 9, mi naona ni 6. But hiyo perspective realism ina breach hiyo. We have to agree that some things are right or wrong by moral, okay, despite of the perspective. So unapata, for example, killing kwa some communities ama societies si wrong depending na situation, but then unapata overall killing is wrong. Killing is a sin or ina depend so tuna na your perspective or realism. So despite of your own perspective, there's some things that cannot be changed. Yeah.
Okay. So this is what I would say again. It's based on what we know and what we don't know. So like you've said, killing is wrong, but according to who? Because of the set rules. According to you and I, killing is wrong. But there are some countries, let me not mention them, killing is a normal day. We are killing you guys because you guys are not A, B, C, D. There are some places if you go and you're in a different denomination with other people, you'll just be killed because you're in a different, and it's fine. Because there's some people also say God is a God of war. Okay? Aya, we have, is this South Africa, where the ladies walk naked, their breasts are out and everything. They are called, hao mabibi za nani? What's the name of this? Mswati. King Mswati. They have their breasts are out literally and everything, and they just have like a small thing here and they are okay, and people are watching and recording and nini, and it is an okay thing. Jaribu kufanya hiyo Kenya. So that's what I'm saying. It is based on your background and also what you know is wrong and what is know is right. So the same thing still applies. I'll be wrong to you based on your perspective. So as much as we say, no, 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 lakini tukubaliane, is the same thing also we are having a conversation juzi on riba. Kuna mtu aliolewa akiwa Mtoto, si ndio? Tulidiscuss something there about someone marrying a 14-year-old child, I think. We discussed it on Riba, it's supposed to air today. And Pamela didn't see anything wrong with it. I think, and so did Dapperman or something. But you and I were like, ah, hapana. Lazima mtoto afike 18, 19 ndio anaweza. We have some communities even still in Kenya, watoto wanaolewa as young as 12. Same as FGM. We have people who are still circumcising ladies. And they're like, no, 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 lazima msichana akatwe, ndio nini? And you're like, why are you circumcising? Ah, ni kimila yetu. Ndio akue mwanamke. But based on perspective, it's the same thing in the Luhyas and Kikuyus. They believe circumcising men is what makes a man a man. But now in the Luo and the Nyanza community, what does a foreskin have to do with intelligence? Which is common sense. The foreskin does not affect intelligence. But there are people still argue, wewe, no wonder wewe ni mjinga juu hujatahiri. Because from their perspective, their intelligence is in the foreskin. Mnapata? So even this conversation we're having now, there's someone who say, ah, huyo Obinna ni kama hajatahiri, no wonder anaongea hivyo. So it is based on perspective. Ukiraisiwa umesema lazima mtu atahiri ndiye akuwe mwanaume. There are some communities, the minute a boy is circumcised, the boy can command the mother. Ati mimi usiniongeleshe, mimi ni mwanaume, sijui nini nini, si ni mapagole, tumetairiwa pamoja, sijui tumefanya nini. Haezi ongelesha mamake na sister zake vizuri sana kwa ye is greater than. But now, what you and I know it is true, provided your mom is there, respect your elders. Me, I can't shout at my mom. I can't even shout at my dad, and I have never. But we've had so many disagreements. But kuna mtu anasema zile za hapana, mimi nikishatairiwa, hakuna kitu mama ananiambia. Sa hiyo mama na wasichana wengine na watoto, there are people will even see women as children. Wana categorize the children together. So it is all about background, upbringing, I love exposure. The more you get exposed, like later, when I went back to circumcise, me I circumcised when I was already a grown-up. Why? Because of the information I got later. Because circumcision is just a hygiene thing. It has nothing to do with intellect. Then now, when my son was 8 days old, I circumcised him. Why? Because I didn't want him to go through the trauma that I went through in high school being called Kehe. Because, you know, we're showering together. When I come about hivi, mabesheni unaenda hapo mnaoga, hey, huyu nini, nini, whatever. You'll hear the undertones. So I was like, I don't want my son to go through this. So nikamcircumcise mapema. But it has nothing to do with intellect. Kama mtu ni fala, ni fala. If you want to be sharp, you'll go to school and whatever. So it still comes down to perspective. Nimekujibu? Ime make sense? Okay. Jackie? Hey, namependa hii story ya nini we? Hii ya kugongewa watu.
Okay, back to the cheating aspect. In the modern world, like, people have normalized cheating, and unapata people even argue that everybody cheats. Maybe my question was, do we still have faithful people? And at what point, because people have normalized cheating, mtu wangu atagongewa ama nitagongewa. So at what point should someone leave a relationship? Nikigongewa naweza toka ama watu wanagongewa kila mahali, bado penye nitaenda nitagongewa tu? And do we have faithful people?
So to answer your question, plain zo kuwa like
So do this. Let's end this episode and then now we start that one now. That will be a different episode. Do we still have